Lakini kitu kingine ni nani labda anazuiwa kuweka hela UTT? Tunaweza tukasema kwamba kwa mifuko yetu yote isipokuwa mfuko wa hati fungani, Watanzania wote na Wanaafrika, Afrika Mashariki wote, watu wa Afrika Mashariki wote wanaweza wakaweka, kwa maana kwamba Umoja, Wekeza, Watoto, Jikimu na Ukwasi, Watanzania na wananchi wa Afrika ya Mashariki wanaweza kawekeza. Lakini mfuko wa hati fungani wenyewe haujali wewe Mchina, wewe Mkorea, wewe Mbrazili, wewe mweupe, wewe mweusi, mrefu, mfupi, yani dunia yote wenyewe unakubali, alimradi tu ugeze masharti husika huo umeyafuata.
Kwa hapo kuna mifuko mitano.
Na mifuko iko sita. Iko sita. Kwa hiyo utakuta kwamba mfuko mmoja ni kwa ajili ya dunia nzima, iwe ni kampuni, iwe ni mtu binafsi, iwe ni vikundi, lakini mwingine wa Tanzania na watu wa Afrika Mashariki, East Africa. Na pengine kwenye kusema kwamba nani anazuiwa, hapana, labda mhalifu. Na uzuri kwamba hela mpaka ije UTT inapitia benki. Kwa hiyo benki mara nyingi lazima wataangalia, utaulizwa vyanzo, utatoa vielelezo, basi zitakuja UTT kama ni hela safi. Hivyo hivyo zikitoka hapa zinapita benki, zikitoka benki ndo zitakuja kwako. Na benki lazima kuziingiza kuzileta UTT na kuzitoa UTT kuzipeleka kwako, lazima afate masharti husika. Kwa hivyo katika hapo tunasema kwamba pia kitu kingine ambacho ni kizuri kwa UTT ni viwango vya kuwekeza. Kwa mfano ukichukua mfuko wa Umoja ni 10,000 10,000 unaanzia. Tunasema vipande 10, lakini kuanzia 10,000 roughly sasa hivi tunasema tunachukua, kwa sababu tunataka hata yule ambaye ana kipato ambacho ni kidogo sana pia mwekezaji. Nikupe tu mfano, leo nilikuwa napiga hesabu haraka haraka. Mtu ambaye aliweka milioni 5 kwa wakati huo zilikuwa ni hela nyingi, mwaka 2005 mfuko wa Umoja, leo ana milioni 95. Lakini huyu mtu milioni 5 angeweka nyumbani ingekuwa vile vile milioni 5. Lakini sio vile vile milioni 5 kwa sababu ingekuwa imeliwa na mfumuko wa bei. Kwa hiyo thamani ya milioni 5 wakati huo pengine labda ni milioni 2 au moja na kitu ya sasa hivi. Lakini pia huyu mtu wakati mwingine angekuwa ameweka sehemu nyingine, mara nyingi riba zetu sisi 10%, 12, 13. Kwa hiyo hata ukaichukua ukaizidisha mara hiyo miaka ambayo ni kama miaka 20, bado inakuwa iko chini sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani UTT AMIS imeweza kuwezesha wananchi, hata yule ambaye ana kiasi kidogo, kiasi cha kati, kikubwa ikawa kikubwa zaidi, cha kati ikawa kikubwa, kidogo ikawa kikubwa zaidi, na ikawa mitaji ya kuweza kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi na mambo ambayo ni endelevu. Kwa hiyo mifuko yetu yote inaanza tuseme 10,000 Umoja, 10,000 Wekeza Maisha, 10,000 Watoto, 10,000 Jikimu, 100,000 Ukwasi, lakini unaendelea na 10,000. Sasa cha kufurahisha kuhusu mfuko wa Ukwasi, unaanza na laki, hicho ndio tunasema kiasi cha juu, lakini ndio wenye wawekezaji wengi na kiasi kikubwa cha pesa. Sisi tunasimamia kiasi cha trilioni 4.1. Trilioni 4.1. Narudia mara ya tatu, trilioni 4.1. Kati ya hizo trilioni 2 na kama bilioni 200 ziko kwenye Ukwasi. Mfuko mwingine wa bonde ambao kianzio ni 50,000 kuendelea 5,000. Umeona? Lakini bond fund yenyewe kwanza umri wake ni nusu ya umri wa Ukwasi. Lakini na yenyewe ishapiga trilioni 1 na kama 200,000 hivi tunavyoongea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ukwasi ilianza mwaka 2013. Wakati huo 100, chukulia 100 kama ya Tanzania, leo ni 497. Kwa hiyo ni ukuaji wa mara 4, leo ni 492. Ni ukuaji wa mara 4.92. Kwa maana hiyo, kwa maana rahisi, ambaye aliweka milioni 100 leo ana milioni 492. Muda wa miaka kama 12. Hajafanya kazi yoyote. Yeye kaweka hela hapa, kaondoka, kaenda kufanya shughuli yake. UTT imemfanyia kazi, imempa pesa. Ambaye aliweka milioni 10, ina maana leo ana milioni 40 na kitu. Ambaye aliweka milioni 1 leo ana milioni 4, wala wanaweza kununua pikipiki ikaanza kumletea hela kula kila siku. Umeona? Kwa hiyo Tunasema kwamba huu hapa ni uwekezaji mzuri, na hiyo 100 ambayo nimezungumza, 100 ambayo nimesema leo kwa kama 492 ni 100 ambayo haijaongezewa. Je, huyu mtu mwenye 100 leo kaweka 100, ingekuwa milioni 1, milioni 10, milioni 20, wenyewe anavyopenda. Tumesema tunaanzia laki. Lakini huyu mtu akawa anaongeza kila mara, ikiwezekana kila siku au kila mwezi au kila wiki, kutokana na kipato chake. Ina maana kwamba huyu mtu angekuwa na faida nyingi sana. Nikupe labda mfano mwingine mdogo. Mtu mwenye milioni 5 akiongeza laki mbili mbili miaka 10 anakuwa ameweka milioni 29, anakuwa na milioni 85. Lakini ana miaka 40, anataka mpaka miaka 60 awe na pension. Akaweka milioni 5, akaweka laki mbili mbili kwa miaka hiyo 20. Kwa sababu laki mbili mbili unaweza kuweka bila kuichokonoa. Kama kidogo cash flow yako iko vizuri. Huyu mtu atakuwa ameweka kama milioni 51, atakuwa anakaribia milioni 400, milioni 300 kama na 75. Kwa hiyo anakuwa ametengeneza pension kwa uwekezaji kidogo kidogo. Na tunapozungumza miaka pia mnielewe, sisi hatuna sehemu unapojaza kwa fixed. Kwamba mimi nataka kuwekeza miaka 10, hakuna. Hiyo ni wewe mwenyewe. Wewe weka mzigo wako leo, umeweka hela yako leo, kesho unaitaka njoo chukue. Unaitaka kiasi, unaitaka yote, unataka faida, njoo chukue. Hatuna utaratibu kwamba kila mwezi lazima uweke laki tatu tatu. Hiki ni kama kibubu digitali mnasemaga. Leo umeweka laki mbili, kesho una 10,000, yani mradi kuanzia 10,000 kwenda mbele. Kesho una bilioni, hakuna shida. Mradi hela yako halali yenyewe. Hivyo kesho kutwa unataka kuchomoa kidogo kale bata nini? Ruksa. Hakuna shida, ruksa. Mambo yako yataenda vizuri, unaenda unatimiza shida yako, ukirudi tena unataka kurudishia, hakuna shida. Isipokuwa sasa precaution ambayo nataka kutoa angalizo, unapokuwa kama umeamua kuwa mwekezaji, alafu hela unakuwa unaichukua chukua. Sasa na mtoto kila anapotaka kukua unamkata, au mti unataka kukata, unataka kukua unamkata mzizi, unataka kukua tena umekata mzizi, mwisho umekata mizizi yote, mti umesinyaa. Kwa hivyo unashangaa wewe na mwenzako ambaye alikuwa na nidhamu, unashangaa miaka 5 6 mwenzako yuko mbele sana, wewe uko pale pale, kwa sababu appetite yako unakuwa na hamu ya kutoatoa pesa kila saa. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuweza kujizuia. Unapojisikia kwamba unataka kutoa, ujiulize, hela naitoa inaenda kuongeza thamani au inaenda kuleta tija au inaenda kuleta tena balaa au inaenda kumomonyoa, inaenda kuleta mmomonyoko, inaenda kupunguza thamani. Kwa hiyo mara nyingi penda kutumia pesa yako kwenye matumizi ambayo yanaongeza thamani. Kwa hiyo hiyo hapo ni muhimu sana. Kwa hiyo tunapozungumza pia faida huku tunazungumza kitu kimoja kikubwa ambapo sisi tunasema compound interest au faida jumuishi. Faida jumuishi ndio ile ambayo Einstein alisema duniani kama kuna maajabu 7 basi la 8 ni compound interest. Faida jumuishi jamani sio kitu kingine. 100,000 faida ya 10% kwa mwaka ni 110,000. 110,000 ukila ile 10,000 tunasema simple interest. Unarudi pale pale kwenye laki. Lakini 110,000 ukaiwekeza tena itakuwa 121,000. 121,000 ukaiwekeza tena 130,000 na. Kwa hiyo kila hii tuchukue kama ni doti. Hii 10,000 ya mwanzo uliyoipata ni doti ya kwanza, nukta ya kwanza. 21 nukta ya pili, 30 na nukta ya tatu. Kila nukta ni kubwa zaidi ya nukta inayofuata kwa kiwango zaidi ya hiyo nukta, kwa sababu 10,000 iliongezeka 21, 31, 31 na yeye yenyewe ukaipigia asilimia yake 10, 131,000, unaona doti inayokuja au cycle inayokuja inazidi kuwa kubwa zaidi. Hiyo ndio tunaita compound interest. Ndio maana kwa mtu mwenye uwezo wa katikati ambaye anaweka laki tano tano kwa miaka 10, na hii miaka nimesema hamna sehemu unayesaini, milioni 60 na laki tano kwako huku itakuwa kama milioni 125 na kuendelea, kama faida itaendelea kuwa sio chini ya 12%. Kwa hiyo ikizidi hapo ina maana hela yako itazidi. Ikipungua, ambapo mara nyingi tokea tumeanza haijawahi kupungua, basi inaweza ikapungua kidogo. Ndio maana tunasema kwamba thamani ya kipande inaweza ikapanda au ikashuka. Kwa hiyo kumbuka tu kwamba haraka haraka laki tano tano miaka 10 60,000 na laki tano unaweza around tunasema yamkini hela zako zinakuja pale kwenye milioni kama 125, lakini zinaweza zikapanda au zikaongezeka. Lakini ungeongeza miaka 10 mingine hapo zaidi ya nusu bilioni, wakati wewe umeweka 124 tu.
Kwa sababu 60 ya kwanza na 500,000, 60 ya pili na 500,000, 124 na ushe. Kwa hakika 124 na 100,000. Lakini unaona kwamba huku mpunga au ile hela ambayo unakuja kuvuta au unakuja kuwa nayo baadaye, tunachanganya kidogo ili tuelewane. Maana najua rika mbalimbali utakuwa wananisikiliza. Kuna watu ukiwaambia hela waelewe, wanaelewa mpunga. Ehe, kwa hiyo unakuta hivyo ushajitengenezea mtaji ambao ni mkubwa. Au pia ukitaka kujua faida ya faida jumuishi ya compound interest, 3,500 unayotumia leo, narudia tena, 3,500 unayotumia leo ni milioni 704 miaka 20. Kwa hiyo 3,500 ambayo unaipoteza leo unapoteza milioni 704. Kwa hiyo leo wewe unayebeti, jiulize mkeka umechanika mara ngapi, 3,500 ngapi umepoteza? Wale ambao wanapenda maji ya mende kila siku lazima wapige 6 7. Juzi juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anasema bila 10 ya halali kila siku. Kwa hiyo piga 3,500 ngapi zimepotea? Kwa sababu 3,500 inakupa laki kwa mwezi. Laki, mnisikilize vizuri, kwa miaka 10 wewe utakuwa na kama 12,000 na 100,000. Kwenye uwekezaji utakuwa na milioni 25. Miaka 10 ya mwanzo. Milioni 25 ukienda kununua pikipiki used. Pikipiki used zilizotumika unaweza ukapata 10 bila matatizo. Ukipata pikipiki 10, kila moja ikupa 12,000 kwa siku, kwa mwezi ni milioni 3 na laki 6. Si ndio? Hapo miaka 10 hapo. Kwa hiyo sasa zinakupa milioni 3 na laki 6. Laki 6 toa matengenezo ya kila pikipiki inaishi na utakula nyumbani. Milioni 3 iweke tena UTT kwa miaka mingine 10. Utakuwa umeweka milioni 363 kwa asilimia 12 ni milioni 704. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, ukiona una hela, nasema mimi sina maarifa ya pesa. Na wakati mwingine ukiona huna hela, ndio hiyo tunatafuta shortcut, tunaenda kwenye kubeti, tunaenda kwenye kamari. Kwa hiyo lazima ufanye kazi, ndio maana mifano yetu inakuwa miaka 5, miaka 10, 15, 20. Mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Sasa tunasema na maarifa, maarifa ndio haya tunapeana.